Kwema kabisa.
Kama kawaida eh?
Kama kawa.
Bwana, siku nyingine uwanja mwingine kabisa tayari kwa ajili ya mapambano. Niambie namna gani nimefika hapa na siku yenyewe ya mchezo unaionaje mchezo dhidi ya Tabora?
Kwanza tunawashukuru jiji la Kinondoni limeweza kujenga uwanja uliokuwa bora ambao sisi kama Watanzania na wenye timu, huu uwanja sio wa mtu mmoja, maana yake ni uwanja wa jiji na ni uwanja wa Tanzania kwenye kodi zetu za ushuru ambazo zinakusanywa katika upande wa jiji la Kinondoni. Na leo tunawapongeza kuona tunaenda kutumia uwanja bora na uwanja uliokuwa na uwezo wa kupata alama tatu kwa sisi Simba Sports Club.
Kwa nini mnafikiria kwamba huu uwanja ni mzuri unaweza kupata alama tatu? Kuna viwanja vingine, kuna Azam Complex, lakini pia kuna ule uwanja wa Isamuhyo General.
Ni uwanja wa nyasi bandia usiokuwa na makando kando mengi, ambao uwanja wa Chamazi tulikuwa tunapata mateso makubwa. Kwanza tulikuwa tunanyanyasika sana sisi kama Simba Sports Club. Tunaenda kwenye uwanja ule tuna makando kando mengi. Yaani sisi tunacheza saa 10, wao wanafanya warm up saa 8 au saa 9 au saa 7. Maana yake tu unaelewa tu kabisa kwamba hapa hawahitaji sisi tucheze. Lakini tunaamini uwanja huu tutautumia tukiwa tunahitaji kucheza mechi, hautokuwa na makando kando. Tangu jana, tangu juzi uwanja tayari uko chini ya Simba Sports Club. Tunaamini kwamba uwanja huu utatupa matokeo na uwanja huu utakuwa ni mzuri kwetu. Uwanja huu tutautumia kama uwanja wa nyumbani, na kweli kuonesha uwanja wa nyumbani ni kwa sababu ya uwanja wa halmashauri na uwanja wa jiji ambao tutaenda kuutumia kama uwanja wa nyumbani.
Okay, turudi sasa uwanjani. Kikosi kinaingia leo ukiwa na Leonel Ateba kwa mara ya kwanza ndani ya Tanzania. Lakini pia inasadikika kwamba tayari Fred kashaondoka. Je, tutegemee kwamba kama Ateba ataanzisha utaona makali ambayo mnakusudia kuyapata kutoka kwake?
Kwa sababu mwaka jana au msimu uliopita tulikuwa hatuna striker ambaye anaweza kupachika magoli katika timu zote 16. Sasa mwaka huu tumeleta striker ambaye anaweza kupachika magoli katika wafungaji wote, hawezi kumpata Ateba. Kwa sababu mwaka jana tumeona kiungo Aziz Ki ndo alikuwa mfungaji bora. Ama anashika nafasi ya pili kiungo. Nafasi ya tatu ndo unamkuta forward kama kina Fred na watu wengine. Kwa hiyo tunaamini kwamba lile jawabu la kupata striker tumemleta Ateba wa kwenda kutupa magoli mengi na ushindi mkubwa kuanzia leo na mechi zote ambazo watakazocheza kwenye ligi yetu.
Kwa nini unafikiria kwamba Leonel ndio atakuwa wakati alikuwepo Fred ameondoka akiwa na takwimu nzuri tu ila ameamua kumwacha, na kumbuka ametumikia nusu msimu tu msimu uliopita?
Ni striker ambaye amecheza ligi ngumu sana kule alikotoka, na ligi hii ni ligi ambayo anaweza kuimudu, na tunaamini kwamba, kwa nini tunasema yeye Ateba atakuwa mfungaji bora? Kwanza ana power, mbili ana majeruhi, tatu mtoto mdogo ambaye anaweza kufunga, kudribble, kutoa assist. Kwa hiyo naamini kwamba mwalimu ikimpendeza leo ameweza akaanza kuitumikia klabu ya Simba kwa mechi yake ya kwanza na kuweza kupata hat-trick mechi ya kama ya leo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana skills mapema sana na kushika mfumo na kuelewa jinsi gani aweze kufanya. Kwa hiyo tunaamini leo kama mwalimu atampa nafasi Ateba, anaweza kutupa alama tatu na magoli mengi na kuweza kufungua akaunti ya magoli kupitia Simba Sports Club.
Alikotoka takwimu zinaonyesha kwamba ni mzuri kwenye usaidizi wa mabao, sio kufunga, kutokana na takwimu zake ambazo zimeonyesha msimu uliopita kwamba alikuwa na assist nyingi zaidi kuliko magoli. Ni nguvu gani ama kitu gani kinakupa kiburi cha kuamini kwamba hapa atakuwa anakupa magoli mengi zaidi?
Alikuwa anacheza namba gani? Alikuwa anacheza kiungo, alikuwa anacheza namba 9. Kule alikuwa anacheza kama msaidizi wa kwenda kumlisha namba 9. Sawa. Lakini Simba tunaenda kumsimamisha kama namba 9. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa namba tuliyompa na uwezo aliokuwa nao, tunaamini anaenda kuwa mfungaji bora, kwa sababu sisi hatumtumii kama namba 10. Namba 10 yupo, namba 6 yupo, winga wapo, kina Mutale. Kwa hiyo naamini kwamba yeye kazi yake amekuja Simba ni kuweza kufunga, na uwezo wa kufunga anao, uwezo wa kutoa assist kama uliosema wewe, kumpa Mkwala ipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba namba 1 atakuwa yeye, namba 2 atakuwa Mkwala au wakafungana magoli, lakini wote kutoka Simba Sports Club. Hakuna forward yote aliyesajiliwa mpya ambaye tukasema anaenda kumzidi huyu mwamba, kwa sababu tunaona forward ambao waliosajiliwa katika klabu hizi mbili ambazo zinakuja kutupa challenge msimu huu, wote wameshacheza ligi hapa. Lini walikuwa wafungaji bora? Walikuwepo na hawakuweza kufunga magoli. Kwa hiyo tunaamini Simba Sports Club ndio tumeleta striker mpya ambaye nani? Ateba. Manake tunaenda kutibu lile tatizo la mastreka katika ligi yetu, kulikuwa hakuna. Kwa sababu wakiuliza Aziz Ki nani, sio striker. Sawa. Ukiuliza Faisal nani, sio striker. Kwa hiyo mwaka huu tumeleta striker wa kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya Pime ya NBC.
So umemwona huko mwana mfalme, namzungumzia Prince Dube akiwa na watani zako, ameonyesha kiwango kizuri kweli kweli. Huhofi kwamba huyu labda ndio anaweza kawa Ngome ya wafungaji bora hapa nchini?
Ni mwendo ambao sijui kacheza mashindano gani, ligi ndio bado hawajacheza. Hayo mashindano waliocheza wao, sijui kama magoli yanahesabiwa. Umecheza na mtu ambaye si tuishe kumpiga goli 6, wewe umeambulia goli 4, hana hela ya hoteli, hana hela ya nauli, hana hela hata ya kutoka pale kwenda uwanjani. Unaenda kumlipia wewe, unashindwa kushinda goli 4 kama hivyo. Tunachotaka twende makundi, kila mtu aoneshe mwamba. Na kile ambacho Ahmed Ally kila siku anakisema, nyinyi kama waandishi wa habari jitahidini kutafuta tathmini. Kwa sababu gani? Kombe la kabingwa kwanza hata watu hawajui. Kwani jana imechezwa kabingwa?
Bila shaka.
Hamna. Wapi umesikia? Lakini Tanzania ukiona Simba anacheza mashindano yote kimataifa, Afrika nzima inajua sasa mashindano yameanza. Lakini mpaka jana hatujui mashindano kama yameanza. Kwa sababu gani? Ni timu ambazo zimecheza kama bonanza dhaifu.
Ni wewe haukutaka kufuatilia ama kwamba hakukuwa na promo?
Niambie promo gani iliyotoka? Zaidi ya watu kutoka huko Burundi ndio wanahangaika na maredio. Yaani ukisikia Simba anacheza, utaisikia tu Tanzania nzima inasikika kwamba Simba kesho presi, sijui hamasa, kispika nini. Yaani unajua kabisa Afrika sasa ligi kabingwa imeanza. Sasa tunawaambia ladha ya mashindano ya kimataifa yatakuwa shirikisho. Kabingwa hamna kitu tena. Kwa sababu gani hamna kitu? Tunaenda kuonesha kwamba ukubwa wa mashindano haya ni timu husika inayoenda kucheza. Ndio maana tunawaambia ladha ya mashindano ya kimataifa yako shirikisho. Subiri tuanze. Tutakapoanza tu tap, sababu si wakubwa sisi tumekaa, tunawasubiri wao wacheze, alafu sisi tukutane nao. Sasa pale wanapocheza, watakapokuja kutukuta ndio wataamini nini maana ya hamasa ya mashindano ya kimataifa. Pale ndio CAF wanasubiri. Kwa naamini kwamba Simba Sports Club ndio tutaenda kuzindua mashindano rasmi ya klabu bingwa na shirikisho. Kwa sababu gani? Tunaenda kuhamasisha mashindano ya Afrika.
Lakini kumbuka kwamba walikuwa ugenini, yani sio nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo wa wiki lijalo ndio mchezo ambao utakuwa na hamasa kubwa zaidi kwa watani wako.
Yaani ugenini uwanja wa Chamazi. Yaani hiyo ni akili ya kudumaa. Yaani pale sisi tulikuwa ugenini, tuwe nyumbani, lakini utakapokuja uwanja ni wa Tanzania. Hamasa lazima. Wanaoenda kujaa pale ni washabiki wa Simba au washabiki wa timu yao. Sasa kwa nini usitengeneze hamasa kwenda kushangilia timu yako, ukaandaa morali ya mechi inayofuata? Kwa sababu tunajua kwamba morali ya wao, sisi Simba Sports Club hatujawahi kucheza mechi mbili zote hapa. Siku tukizipata hizo watakuja kuelewa hamna maana ya nyumbani, hamna maana ya ugenini. Wewe cheza game, peleka mashabiki. Mbona ugenini walipeleka mashabiki wa kulipiwa? Kwa nini hapa washindwe kwenda washabiki? Tunawaambia wao kazi yao ni kulipiwa au kupata vya bure. Vya bure vikosekana, hamna watu uwanjani.
Okay, tumalize na hili hapa. Aishi Salum Manula amerejea kwenye mazoezi, ameonekana. Je, mashabiki bado mna imani na mnamtegemea Manula kumtumia?
Mchezaji wa Simba na mkataba na Simba na tunamhitaji na atatumika kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Ingekuwa tumemsajili alafu akawa hajacheza sawa, alafu hao akawa wachezaji wa timu nyingine sawa. Yule ana mkataba na Simba na ameitumikia Simba kwa miaka hiyo minne kwa mafanikio makubwa. Ni mistake ilitokea, nadhani yeye kama mchezaji ameshajifunza nini kilichotokea, hawezi kurudia tena. Mwakani anaweza kaongeza mkataba wa miaka miwili mitatu mbele.
Shukrani sana.
Asante sana.